Mwaka 2018, wakati wa baridi kali katika kijiji kidogo cha Mkuranga, kilicho katika mkoa wa Pwani ya Kusini mwa Tanzania, Malkia alikuwa akipitia kipindi kigumu kabisa maishani mwake. Hali ya hewa ilikuwa ya baridi kali, upepo wa kaskazini ukipuliza kwa nguvu kama vile unataka kufuta kila kitu kilichopo. Malkia, mwanamke mwenye umri wa miaka 23, alikuwa amejitenga katika nyumba ya mbao aliyoirithi kutoka kwa baba yake, nyumba iliyokuwa imejengwa katikati ya msitu mnene wa mikuyu na mizeituni. Mume wake, Juma, aliondoka kwa ghafla asubuhi ya tarehe 23 Desemba bila kusema neno lolote, isipokuwa kusema kwa mdundo kidogo tu kwamba anahitaji upepo wa mabadiliko. Aliondoka kwa gari la kukodisha kuelekea mji wa Dar es Salaam, na kiti cha pembeni kulikuwa na mwanafunzi wa tiba ya wanyama, Samira, ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Morogoro. Mlango ulipojifunga, sauti yake ilisikika kama risasi ya upweke ikivunja ukimya wa nyumba hiyo. Malkia alibaki peke yake, akiwa na hisia mchanganyiko ya huzuni na upweke. Alikuwa amevalia sweta ndefu ya rangi nyekundu yenye manyoya laini kando ya mikono, suruali ya kitani ya buluu isiyosomeka na viatu vya ngozi vilivyokuwa na mashuka ya ndani ya rangi ya kahawia, kuonyesha mapenzi yake ya kujikinga na baridi. Alikuwa amejipambanisha kwa hereni kidogo, pete ya dhahabu ilimng'arisha kidogo kidole cha kidole cha kati, na herini za mikono zilikuwa na mawe madogo ya rangi ya samawati, lakini macho yake yalionyesha maumivu yaliyokosa maneno ya kuelezea. Nyumbani humo kulikuwa na vazi la ngozi la Juma lililokuwa limeachwa mezani, pamoja na brashi ya meno na chupa tupu ya uhiski aliyopenda, ambazo zilikuwa ni kumbukumbu tu za mtu aliyekuwa hapo lakini sasa hayakuwepo. Malkia aliketi karibu na jiko la kuni, akinywa jimbo dogo la gini toniki huku akitazamia jambo lisilojulikana, lakini hakujikuja mtu. Kila asubuhi huchukua saa 6 kuamka, kuangalia na kutunza wanyama wake mdogo wa porini waliokuwa wakiishi katika msitu wa karibu, wanyama ambao hakuwa na maneno, lakini waliishi kwa mujibu wa mzunguko wa msimu. Miongoni mwa wanyama hao kulikuwa na swala mmoja mwenye ngozi nyeusi na macho ya kina baba, aliyejisimika kama mlinzi wa msitu mzima. Malkia alipokuwa akimtazama, moyo wake ulipata utulivu usio wa kawaida. Alipokuwa akiangalia macho makubwa na ya kina ya swala huyo, alihisi kama kuna maelewano makubwa zaidi ya maneno kati yao. Mnamo tarehe 14 Februari, siku ambayo hapo awali ilikuwa ni sikukuu yao binafsi, Malkia alikunywa uhiski mara tatu na kuchanganyikiwa, kisha akaenda kwenye kibanda kidogo nyuma ya nyumba. Kusubiri kwa giza hilo lililozungukwa na mwanga hafifu wa taa ya zamani, alihisi kama ana hofu ya maisha, lakini pia alihitaji mtu wa kumtazama, mtu wa kumwelewa. Macho ya swala huyo yaliangalia kimya kimya, bila hofu wala lawama, yalikuwa kama kusema, ninaelewa. Malkia aliketi karibu na swala huyo, kwa upole akamgusa shingo yake. Hali ya hewa ya baridi kali ilifanya mwili wake kuongezeka kwa joto kidogo kupitia mguso wa mnyama huyo. Hali hiyo ilimfanya aelewe kitu ambacho maneno hayawezi kuelezea. Sasa hakuna mtu mwingine, alisema kwa sauti ndogo, na swala huyo akamgusa kwa paji la uso kama kujibu. Malkia aliweka kichwa chake kwenye shingo ya swala, macho yake yakijaa machozi yaliyotiririka kimya kimya. Mapigo ya moyo wa swala na yake yalipokutana, alianza kuhisi kuwa uhusiano huo ulikuwa zaidi ya kawaida, ulikuwa ni kimbilio lake pekee la kupona. Hata hivyo, hakuwa na uhakika jinsi alivyokuwa akichukua hatua kwenye mipaka ya kawaida na isiyo ya kawaida. Lakini kwa sasa, swala huyo alikuwa tegemeo lake pekee kuishi msimu huu wa baridi usiopendeza. Msitu wa mikuyu ulikuwa mkavu na mweupe kama daftari la shule, upepo ukilipuka kama vile unataka kuondoa kila alama ya maisha. Ndani ya moyo wake, kumbukumbu za usiku huo zilikuwa zikimuumiza kama mawe ya mvua yanaporomoka miguuni mwake. Malkia aliendelea kuvaa mavazi ya baridi, sweta ndefu nyekundu yenye manyoya, suruali ndefu nyeusi yenye ngozi ya ndani, na skafu ya rangi ya beige iliyomzunguka shingo. Viatu vyake vilikuwa ni vya ngozi vilivyokuwa na manyoya ya ndani, vilivyomfanya aonekane kama malkia wa msimu wa baridi. Alijitenga akitazama moto ukizimika kwenye jiko, akihisi kuwa ni ishara pekee ya uhai nyumbani kwake. Usiku huo, akiwa na taa mkononi, alikwenda tena kwenye kibanda kidogo. Swala huyo alikuwa amesubiri kimya kimya, akionyesha imani isiyo na mashaka.
Malkia alimshika shingo kwa upole, akihisi nafasi yake ikijaa upweke na tumaini. Alianza kuzungumza kwa sauti ndogo, akimweleza jinsi macho ya swala hiyo yalivyo kama macho ya mtu, yaliyojaa hisia zisizoelezeka. Hali hiyo ya usiku ilizidi kuwa ya kimya kimya, huku mwili wa Malkia ukijawa na hisia zisizoelezeka, isipokuwa si za kimapenzi, bali ni uhusiano wa roho na roho. Alivaa gauni la usiku la chifungio nyeusi lililotengenezwa kwa hariri laini, ambalo lilimfanya aonekane mrembo na mwenye mvuto wa kiasili, huku ukipambwa na rangi ya kijani kibichi kama macho ya swala wake wa msituni. Alikuwa amevaa pete ndogo za dhahabu na shanga za mikono zilizong'aa chini ya mwanga hafifu wa taa. Usiku huo, alipogusa shingo ya swala kwa upole, alihisi kama kila kitu kilivunjika ndani mwake, lakini si kwa hofu, bali ni kama vile mlango wa gereza ukifunguliwa polepole. Hali hiyo ilimfanya ajisikie huru zaidi kuliko hapo awali, na hata hakuwa na uwezo wa kuacha hisia hizo. Swala huyo aliendelea kumkubali kwa utulivu, bila lawama wala aibu, tu kama rafiki wa kweli. Lakini siku moja, mlango wa kibanda ukabana kwa kishindo na sauti ya mgeni ikasikika. Malkia alipogeuka, alikuta jirani yake, Bi Mwanaidi, amesimama na mikononi akiwa na sufuria ya chakula na mfuko wa unga wa mahindi. Macho yake yalikuwa makubwa na mdomo wake umelegea kama mtu aliyemwona mzimu, akisema, "Samahani, niliona nyumba haina taa, hivyo nikakuja." Bi Mwanaidi alitoroka kwa hofu, akiacha maoni ya kijiji yanayomkumbuka Malkia na swala wake. Hali hiyo ilimwacha Malkia katikati ya baridi kali, akihisi kama alichukua hatua ambayo haingeweza kurekebishwa tena. Alijaribu kujitetea, lakini maneno hayakumsaidia. Kuangalia kwa watu wa kijiji kuligeuka kuwa jinamizi, macho yao yakimwambia kwa unyenyekevu, "Hujaficha chochote tena." Malkia alijua kuwa ilikuwa mwisho wa kipindi cha siri yao. Jua liliposhuka tarehe 20 na msitu wa mikuyu bado ulikuwa na theluji, lakini harufu ya spring ilianza kujitokeza taratibu. Alichukua vitu vyake vya thamani na kuamua kuondoka kijijini ili kuokoa heshima yake na maisha yake. Alikamua koti lake la rangi ya bluu lenye manyoya kwenye mwelekeo wa kichwa, akifunga nywele zake kwa kifungo kimoja na kuchukua taa yake ya mwisho. Alijua kuwa swala huyo alikuwa akimsubiri, macho yake ya kina yalimwangalia kwa upole wa ajabu, kama akijua maamuzi yake. "Mimi nakushukuru sana," alisema kwa sauti ya chini wakati akimkumbatia swala huyo kwa mara ya mwisho. Hisia za moto na upole zilijaza moyo wake, lakini alijua kuwa wakati huu ulikuwa mwisho wa kila kitu. Ghafla, sauti ya miguu ikainuka nyuma yake. Alikuwa kijana wa kijiji, Juma, ambaye alikuja kwa hasira, kuchanganyikiwa na huruma. "Bado unaendelea na hili?" Juma alilia huku akijaribu kupiga picha kwa simu yake. Malkia alizimia na swala aliinuka kwa ghafla, akakimbia kumlazimisha kijana huyo kuanguka kwenye theluji. Alipokuwa akimlinda, alipata maumivu makali shingoni na macho yake yakaanza kuzima taratibu. Alipofika hospitalini Mkuranga, alijua maisha yake hayangeweza kurudi kuwa ya kawaida tena. Swala huyo alihamishiwa kituo cha wanyama kwa ajili ya ulinzi na siri yao ilimalizika kwa hofu na huzuni. Malkia aliondoka kijijini, lakini moyo wake ulikuwa umejaa kumbukumbu za usiku wa baridi, macho ya kina ya swala na hisia zisizoeleweka ambazo hazitajwi na mtu yeyote. Lakini je, uhusiano wa Malkia na swala huo ulikuwa ni kosa la asili au ni hadithi ya upweke wa mwanadamu katika msitu wa mikuyu? Jibu bado lilikuwa limetiwa doa na theluji tupu. Malkia alitazama dirishani, macho yake yakiwa yamejaa mawingu ya huzuni na upweke. Jua lilizama polepole nyuma ya milima ya mikuyu, likiacha mwanga wa rangi ya dhahabu unayopasha moto anga la baridi la msimu wa majira ya baridi. Hali ya hewa ilikuwa kama moyo wake, baridi, mkali na unaougua sana. Aliketi kwenye kiti chake cha mbao kilichokuwa kando ya jiko la kuni, akijaribu kuleta mwangaza kidogo ndani ya giza la moyo wake. Kijiji cha Mkuranga kilikuwa kimedhoofika na msimu wa baridi, barabara zilikuwa zimefunikwa na theluji, na wanyama walikuwa wameshinda. Lakini ndani ya nyumba hiyo ndogo, ambapo maisha yalitawaliwa na kumbukumbu za zamani na maumivu ya sasa, Malkia alikumbuka kila kitu alichopitia. Alikumbuka jinsi Juma alivyotoweka ghafla na jinsi siri yake na swala huyo, ambaye alijua kama hatari, ilivyomfanya aone kuwa anapitia mzunguko usio wa kawaida wa hisia na maisha. Alikuwa amevaa gauni la kitambaa cha hariri Rangi yake ilikuwa nyeusi na iliyotiwa lasi nyeupe kidogo, ikimfanya aonekane mrembo na mwenye mvuto wa asili usio na kifani. Gauni hilo lilimfanya aonekane kama malkia wa giza, mwenye hadhi na woga kwa wakati mmoja. Alikuwa amevaa viatu vya ngozi vilivyokuwa vimepambwa na shanga za samawati, na pete ndogo za dhahabu zilizunguka vidole vyake, zikimng'arisha kwa mwanga mdogo wa taa iliyokuwa ikitikisa kidogo kwa sababu ya upepo. Malkia alijua kuwa maisha yake yangebadilika kabisa. Alikuwa amepoteza mume wake na swala huyo, rafiki wake wa pekee, alikuwa ametoweka kwa sababu ya tukio la usiku wa mwisho. Haikuwa rahisi kuamini kwamba uhusiano wake wa kipekee na mnyama huyo uliweza kuleta mabadiliko makubwa ya maisha yake. Hata hivyo, moyo wa Malkia ulikuwa umejaa uvumi na maswali yasiyo na majibu. Alikuwa akijua kuwa Hatari, swala huyo, hakuwa mnyama wa kawaida. Kulikuwa na siri zaidi katika macho yake yenye kina na mwili wake mkubwa uliojaa nguvu za ajabu. Alijua kuwa uhusiano wao ulikuwa umefungamana kwa njia isiyo ya kawaida, lakini hakuweza kuelewa kwa nini ulimwengu ulikataa hilo na kuleta maumivu makubwa. Siku moja, alipokuwa akitembea kwenye bustani ya kijiji, alikutana na Mzee Juma, mzee mwenye busara wa kijiji hicho, aliyevaa nguo za kitamaduni za kitenge zilizochorwa kwa mikono na bastola ndogo ya mbao akiwa mkononi. Mzee Juma alimwangalia kwa macho makali na kusema, "Malkia, mambo hayaendi kama unavyofikiria. Kuna nguvu kubwa zaidi katika msitu huu kuliko unavyoweza kuelewa. Hatari si tu mnyama, ni ishara ya maovu yaliyofichwa ndani ya msitu huu." Malkia alikasirika kidogo, lakini pia alihisi hofu. "Mzee, mimi sikutaka chochote zaidi ya upendo na amani. Nilikutana na Hatari kwa sababu ya upweke na huzuni yangu. Sasa unaniambia kuna kitu kingine nyuma ya yote haya?" Mzee Juma alitabasamu kwa unyenyekevu wa mzee mwenye hekima. "Ndiyo, mwanangu. Hatari si mnyama wa kawaida. Ana uhusiano wa kale na msitu huu, na nguvu zake zinaweza kuwa hatari kwa wote ambao hawajui siri zake. Lakini pia kuna siri kubwa zaidi inayohitaji kugunduliwa." Malkia alihisi kama moyo wake unapiga kwa nguvu zaidi, kama mtu anayeishi tena baada ya kifo. "Nataka kujua, mzee. Tafadhali niambie zaidi." Mzee Juma alitabasamu tena, akijua kuwa safari ya Malkia haijaanza tu, bali bado ina njia ndefu ya kusubiri mbele yake. "Utakumbuka, msitu huu ulikuwa na hadithi za zamani, hadithi za viumbe visivyoonekana na nguvu za kichawi. Hatari ni sehemu ya hadithi hiyo, na labda ni wewe pekee unaoweza kubadilisha hatima yake." Malkia alijua kuwa maisha yake yangebadilika kabisa na kwamba lazima aanguke na apigane na kile kilichokuja, hata kama hakuwa na uhakika wa mafanikio. Alijua kuwa nguvu za msitu na nguvu za Hatari zilitaka kitu kutoka kwake, kitu ambacho hata yeye hakuwa ameweza kuelewa bado. Alipopita kwenye mtaa wa kijiji, macho ya wananchi yalimsifu kwa unyenyekevu, lakini pia yalikuwa na hofu isiyoelezeka. Hawawezi kusema, lakini walijua kuwa Malkia alikuwa na hatari kubwa na kuwa uhusiano wake na Hatari ulikuwa umechukua mwelekeo ambao haukuweza kueleweka wala kukubalika. Usiku mmoja, wakati jua lilipodondoka nyuma ya milima na baridi ikazidi kuingia ndani ya mifupa, Malkia alisikia kelele zisizoeleweka kutoka msituni. Alikamata taa yake na kwenda kwa hofu, akifuata sauti hizo za ajabu. Alipofika karibu na mto mdogo, aliona mwanga wa ajabu ukitokea kwenye maji, na ndani ya mwanga huo aliona sura ya Hatari, swala wake wa msituni, akimng'ang'ania macho kwa nguvu zaidi kuliko hapo awali. "Umeanza safari mpya, Malkia." Sauti ya swala ilikuwa kama upepo wa baridi unaopuliza kwenye ngozi yake. "Lakini hatima yetu bado haijafunguliwa. Kuna siri kubwa zaidi inayotuzunguka na hatuwezi kuikimbia." Malkia alihisi kama moyo wake unavunjika na kuungana kwa wakati mmoja. Alijua kuwa huu ulikuwa mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingemchukua mbali zaidi katika giza la msitu wa Mikuyu na kuonyesha ukweli ambao haukuwahi kuonekana hapo awali. Na huko, chini ya mwanga wa mwezi na theluji iliyodondoka polepole, Malkia alikumbuka maneno ya Mzee Juma, "Ndiyo, mwanangu, hatima yako na ya msitu huu zimefungamana kwa milele." Na hadithi hiyo haikuisha hapo, ilikuwa tu mwanzo wa safari ya ajabu ambayo ingemchukua Malkia na nguvu za msitu katika mapambano.
Yasiyoonekanavyo na siri ambazo zingeweza kubadilisha maisha yao wote milele. Lakini je, Malkia atakumbuka mapenzi ya zamani na maumivu yaliyopitia, au ataweza kukabiliana na giza jipya lililomng'ang'ania? Na Hatari, swala wa msitu, anasubiri nini kwa kweli? Jibu litafunuliwa katika sehemu inayofuata ya hadithi hii ya kusisimua, ambapo kila kitu kitakuwa tofauti na kila hatua itakuwa ya mwisho au mwanzo mpya kwa wote waliomo ndani ya msitu wa Mikuyu. Usiku wa manane, angani palikuwa na nyota chache zilizochipua kama chemchemi za dhahabu, na upepo wa baridi ukipuliza kwa upole ukivuma kupitia majani ya mikuyu. Malkia alibeba taa yake ya zamani yenye mwanga hafifu, ikitikisa taratibu chini ya mkono wake, huku akielekea msituni karibu na mto wa maji baridi uliokuwa ukitetemesha mawe kwa sauti ya utulivu. Alikuwa amevaa gauni la hariri lenye rangi ya kijani kibichi kinachong'aa kidogo kwa mwanga wa mwezi, limepambwa kwa miondoko ya lasi nyeupe na mapambo madogo ya maua ya dhahabu kwenye mabega. Nywele zake zilizokuwa zimefungwa kwa kifungo cha mviringo kilichotengenezwa kwa shanga za samawati, zilimpa sura ya malkia wa msitu, mwenye hekima na nguvu za ndani. Hali ya baridi ilimuogopesha kidogo, lakini moyo wake ulipiga kwa kasi, kama mtu anayejiandaa kukabiliana na jambo kubwa zaidi kuliko alilowahi kufikiria. Alipofika karibu na mto, aliona mwanga wa ajabu ukitokea chini ya maji, kama vile kuna kitu cha kichawi kinajaribu kuwasiliana naye kupitia mawingu na theluji iliyokuwa ikidondoka polepole. Kwa macho makali alitambua sura ya swala huyo, Hatari, akimwangalia kwa undani usio na kifani. "Ni wewe tena," Malkia alisema kwa sauti ya chini, akihisi kama sauti yake inaruka kwa hofu na tamaa. "Kwa nini unaniambia haya yote? Je, ni kweli kwamba hatima yetu imefungamana kwa milele?" Hatari alinyamaza kwa muda, macho yake ya kina yakimwangalia kwa undani usioelezeka. Kisha kwa upole alitilia mkazo maneno, "Malkia, msitu huu una siri nyingi zaidi ya vile unavyoweza kufikiria. Sisi ni sehemu tu ya hadithi kubwa ambayo inasubiri kufunuliwa. Lakini uhusiano wetu sio tu wa upendo au maumivu, ni kidokezo cha nguvu kubwa zaidi ambazo zinaweza kuleta mabadiliko ya dunia hii." Malkia alishtuka. "Nini nguvu hizo? Na kwa nini mimi?" Hatari akapinda kichwa chake polepole, na sauti yake ikawa ya chini kama upepo wa asubuhi. "Kila mtu ana jukumu katika hadithi hii, na wewe umechaguliwa kwa sababu ya moyo wako na kwa sababu ya maumivu yako. Lakini kumbuka, kila uamuzi utakaochukua utakugusa wewe na msitu kwa njia isiyotarajiwa." Malkia alihisi kama dunia inageuka chini ya miguu yake. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ya hatari zaidi kuliko yote aliyowahi kupitia, lakini pia alikuwa na hamu ya kuelewa siri zilizozunguka msitu huu wa Mikuyu. Alitazama macho ya swala huyo ambaye yalikuwa na kung'aa kwa nguvu za ajabu, na kwa mara nyingine alihisi joto la ajabu likimzunguka mwili wake. Kila hatua aliyochukua kuingia ndani ya msitu ilikuwa kama kuingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa giza, nguvu na siri zisizo na majibu. Malkia alijua kuwa sasa alikuwa amejitosa katika hadithi ambayo haikuisha na ambayo ingeleta mabadiliko makubwa katika maisha yake na labda hata katika maisha ya watu wa kijiji chote. Aliporudi nyumbani, alikumbuka maneno ya jirani yake, Bi Mwanaidi, aliyeonekana kama mtu wa kawaida lakini mwenye macho ya kuona zaidi ya kawaida. "Malkia, usijaribu kuficha siri zako. Dunia ina macho mengi zaidi ya unavyofikiria, na msitu huu, msitu wa Mikuyu, unaishi na pumzi za watu wengi ambao wanajua zaidi ya unavyoweza kuelewa." Malkia alijisikia amenaswa kati ya dunia mbili, ile ya watu wa kawaida na ile ya nguvu zisizoonekana na hadithi za zamani. Alijua kuwa lazima ajifunze jinsi ya kuishi kati ya hizo dunia mbili ili aweze kuokoa kile kilichobaki cha maisha yake na labda hata kubadilisha hatima ya msitu mzima. Usiku huo, akiwa amevaa gauni lake la hariri nyeusi lililopambwa kwa rangi za samawati na dhahabu na viatu vyake vya ngozi vilivyong'aa kidogo, aliketi karibu na jiko la kuni akitazama moto ukizimika polepole. Alijua kuwa safari hii ilikuwa mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingeweza kuleta mabadiliko makubwa, lakini pia ingeleta hatari zisizotarajiwa. Katika giza la usiku, alihisi kama kuna kitu kingine kimeanza kuamka ndani yake, nguvu za zamani, siri za msitu na labda hata ndoto za kuota ambazo hazikuwa za kawaida.
Alijua kuwa hadithi hii haikuisha, bali ilikuwa tu mwanzo wa mzunguko mpya wa maisha, maumivu na upendo wa ajabu kati ya mwanadamu na msitu wa Mikuyu. Na hapo, pale chini ya mwanga wa mwezi, hadithi ilizidi kuonekana kuwa ngumu zaidi, na siri zilizozunguka Malkia na Hatari ziliendelea kufichuliwa kidogo kidogo, zikimfanya awe tayari kwa kile kilichokuja, changamoto kubwa zaidi hata kuliko aliyowahi kufikiria. Lakini je, Malkia ataweza kukabiliana na nguvu hizi na kubeba uzito wa siri za msitu wa Mikuyu? Je, Hatari atakuwa rafiki wa kweli au tishio kuu? Na ni siri gani kubwa zaidi ambayo msitu huu umeficha kwa miongo mingi? Jibu la maswali haya litaendelea kufunuliwa katika sehemu inayofuata ya hadithi hii ya kusisimua, ambapo kila jibu litakuwa mwanzo wa swali jipya na kila siri itakuwa mwelekeo wa hatima isiyojulikana. Usiku huo ulipokuwa umefunikwa na giza gumu zaidi kuliko kawaida, Malkia alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alikuwa amevaa gauni lake la hariri lenye rangi ya zambarau, lililomfanya aonekane mrembo wa kuvutia lakini pia mwenye uchungu wa ndani. Mikono yake ilikamilishwa na pete za dhahabu zilizong'aa chini ya mwanga mdogo wa taa, na nywele zake zilipambwa kwa shanga za rangi ya samawati zilizokuwa zikimpenda kama mlinzi wa siri zake. Viatu vyake vya ngozi vilivyokuwa na manyoya ya ndani vilimlinda dhidi ya baridi kali ya usiku wa msimu wa masika. Alitembea polepole kuelekea msituni, akijua kuwa sasa hakuwa peke yake. Hatari, swala mwenye macho ya kina na ngozi nyeusi yenye kung'aa kidogo, alikuwa amemsubiri kama mlinzi wa kale wa hadithi za msitu. Mwanga wa taa ulitikisa kwa upole mkononi mwake, huku sauti za wanyama wa porini zikizunguka kwa mbali, zikifanya mandhari ya usiku kuwa ya ajabu na ya kutisha. "Umekuja tena," Malkia alisema kwa sauti ndogo, akihisi kama maneno yake yanapita kando ya upepo wa baridi unaomzunguka. "Nimepata habari za kijiji, watu wanazungumza, wanatafakari, na kuna hofu isiyoelezeka kuhusu mimi na wewe." Hatari alinyamaza, macho yake makali yakimtazama kwa umakini mkubwa. "Ndiyo, hadithi zinasambaa na si rahisi kuondoa hofu hiyo. Lakini sote tuna jukumu kubwa, Malkia. Lazima tusimame pamoja, tuilinde siri hii na tukabiliane na giza lililoko karibu nasi." Malkia alihisi kama moyo wake unajaa nguvu za ajabu, lakini pia hofu ilimkumba kwa ukali. Alijua kuwa uhusiano wao ulikuwa zaidi ya kawaida na kwamba usiku huu ulikuwa mwanzo wa mapambano ambayo hayakutarajiwa. Pamoja na hayo, alihitaji kuelewa zaidi, kujua ni nini hasa kilichokuwa kinamng'ang'ania na kwa nini nguvu hizo zilihitaji usaidizi wake. Alipokuwa akijaribu kuelewa, ghafla sauti ya mto ilibadilika kuwa kengele ya tahadhari. Maji yalianza kupepeta kwa kasi na upepo ukapuliza kwa nguvu zaidi, ukivuruga nywele zake na kuleta hofu isiyoelezeka moyoni mwake. Hatari alikanyaga kwa nguvu juu ya majani, macho yake yakionekana kama taa za moto katika giza. "Hatari inakuja," Malkia alikumbuka maneno ya Mzee Juma. "Sisi ni sehemu ya hadithi kubwa, na sasa hadithi hiyo inaanza." Ghadhabu na hofu vilimchukua Malkia alipotambua kuwa hadithi yake na ya swala huyu haikuwa tu ya upendo au maumivu, bali ilikuwa vita dhidi ya giza ambalo lilijificha nyuma ya msitu wa Mikuyu. Alijua kuwa lazima apigane, lakini pia alihisi msukumo wa kutafuta msaada mwingine, mtu ambaye angeweza kumsaidia kuelewa nguvu hizi na kukabiliana nazo. Aliporudi nyumbani, alikuta barua isiyotarajiwa kikiwa kimeandikwa kwa maandishi ya kale, yaliyoandikwa kwa rangi ya damu. Barua hiyo ilimweleza kuhusu kikundi cha wazee wa msitu waliokuwa wanajua siri za nguvu za msitu wa Mikuyu na jinsi ya kuzitumia kwa hekima. Ilimwambia pia kuwa hatima ya msitu na ya watu wake ilikuwa mikononi mwa watu wachache waliotambua nguvu za kweli za msitu. Malkia alijua kuwa alihitaji kuwatafuta, lakini pia alijua kuwa hatua hiyo ingeleta hatari kubwa kwake na kwa swala huyo. Lakini hakukuwa na njia nyingine, alihitaji kujua ukweli, hata kama ingeweza kumweka katika hatari ya zaidi. Usiku huo, akiwa amevaa gauni lake la hariri lenye rangi ya giza na shanga zake za samawati zikimangaza kama nyota ndogo, Malkia aliweka mkono wake kwenye moyo, akiomba nguvu za msitu na ulinzi wa swala wake wa msituni. Hatari. Alijua kuwa safari hii ilikuwa mwanzo wa mapambano makubwa zaidi na kwamba giza lililokuwa likimng'ang'ania halikuwa la kawaida. Katika giza na baridi ya msimu wa masika, hadithi ya Malkia na Hatari iliendelea, Ikimwalika msomaji katika ulimwengu wa siri, nguvu na upendo usio na mipaka ya kawaida. Lakini je, Malkia atakumbuka nguvu zake halisi na kukabiliana na giza hilo? Je, atapata msaada kutoka kwa wazee wa msitu? Na je, hatima ya msitu wa Mikuyu itakuwa nini? Maswali haya yangebaki kuwa fumbo hadi sehemu inayofuata ya hadithi hii yenye msisimko na shauku isiyoisha. Usiku ulipokuwa umejaa giza na upepo wa baridi ukipuliza kwa nguvu kupitia majani ya mikuyu, Malkia alijisikia kama anatembea katika ulimwengu usio na mipaka. Alikuwa amevaa gauni lake la hariri lenye rangi ya buluu ya samawati, lililomfanya aonekane kama malkia wa mawingu, na nywele zake zilizotiwa shanga za dhahabu zilimpa sura ya malkia wa usiku. Viatu vyake vya ngozi vilivyokuwa vimepambwa na manyoya ya wanyama wa msitu vilimlinda dhidi ya baridi kali iliyokuwa ikivuma kwa ukali usio na msamaha. Alikimbilia kwenye kibanda kidogo kilichozama katika giza la msitu, akibeba taa yenye mwanga hafifu inayotetemeka mkononi mwake. Hatari, swala mwenye macho ya kina na ngozi nyeusi yenye kung'aa, alikuwa amesimama kimya mbele yake, akimwangalia kwa macho yenye hekima na nguvu zisizo za kawaida. Hali ya hewa ilikuwa ya kutisha na sauti za wanyama wa usiku zilijaza anga kwa hofu na mshangao. "Hatari, najua kuwa hatuna muda mwingi," Malkia alisema kwa sauti ya chini, akihisi kama kila neno linazidi kuleta giza ndani ya moyo wake. "Sisi ni sehemu ya hadithi kubwa zaidi ya msitu huu, na sasa ni wakati wa kuamua hatima yetu." Hatari akapinda kichwa chake, macho yake yakimwangalia kwa umakini mkubwa. "Malkia, nguvu za msitu zimeanza kuamka. Kuna viumbe wengine wanaokuja na hatari haimaanishi tu mimi au wewe. Ni vita dhidi ya giza ambalo limekuwa likificha siri za zamani na lazima tuwe tayari." Malkia alihisi joto la ajabu likimzunguka mwili, lakini pia hofu ilimshika kwa ukali. Alijua kuwa uhusiano wao ulikuwa zaidi ya kawaida na sasa ulikuwa jukumu lao kuokoa msitu na maisha ya watu wake. Pamoja na hofu hiyo, alihisi nguvu za ndani zimemchochea kama moto unaowaka usiku wa baridi. Aliporudi kijijini, alikuta barua nyingine iliyokuwa imewekwa chini ya mlango wa nyumba yake. Barua hiyo ilikuwa na ramani ya zamani ya msitu wa Mikuyu, ikionyesha maeneo ambayo hayakujulikana kwa watu wengi. Ilimwambia kuhusu makazi ya wazee wa msitu, watu waliokuwa na hekima na nguvu za kale, wanaoweza kumsaidia kuelewa na kudhibiti nguvu hizo. Malkia alijua kuwa lazima awatafute, lakini pia alijua kuwa safari hiyo ilikuwa hatari na isiyo na uhakika. Alijua kuwa msitu ulijificha mambo mengi zaidi kuliko alivyowahi kufikiria, na sasa alihitaji kusimama imara, akijua kuwa maisha yake na ya msitu huu vilikuwa mikononi mwake. Usiku huo, akiwa amevaa gauni lake la hariri lenye rangi ya samawati na shanga zake za dhahabu zikimangaza chini ya mwanga wa mwezi, Malkia aliketi karibu na jiko la kuni, akitafakari kuhusu safari inayokuja. Aliweka mkono wake kwenye moyo, akiomba nguvu kutoka kwa msitu na ulinzi kutoka kwa swala wake. Hatari. Hadithi ya Malkia na Hatari iliendelea, ikimwalika msomaji katika ulimwengu wa siri, nguvu na upendo usio na mipaka ya kawaida. Lakini je, Malkia atakumbuka nguvu zake halisi na kukabiliana na giza hilo? Je, atapata msaada kutoka kwa wazee wa msitu? Na je, hatima ya msitu wa Mikuyu itakuwa nini? Maswali haya yangebaki kuwa fumbo hadi sehemu inayofuata ya hadithi hii yenye msisimko na shauku isiyoisha.